Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, naona Mwijaku bado anazidi kuongelea swala zima la Diamond kukosa tuzo bwana.
Lakini hakuwa hata ametajwa kwenye tuzo zile. Unajua bora angekosa ametajwa kwamba na yeye alikuwa ni miongoni ambao anawania.
Yani hapa hivi. Yani wanamwambia kwamba Diamond inabidi akazane ili aweze naye kupata tuzo.
Yes, kufikia kule.
Yani achana kwamba labda wanamcheka labda akakosa. Yani ni kwamba yeye hajafikia kiwango Lakini anakuwa anajisifu kwamba ana kiwango kutokana na watu.
cha kuchukua zile tuzo. Yeye ni msanii mkubwa. Okay.
Unaona sasa watu wengine wanasema kwamba kwa nini jamani watu
Diamond tu.
wanamsema Diamond tu, kwa nini wasiseme pia wasanii wengine? Kwa sababu Tanzania kuna wasanii wengi sana.
Kuna wasanii wengi karibia 250, karibia 400.
Sasa watu wengine wakasema kwamba wanamsema Diamond kwa sababu yeye ndo aga anajisifia, oh, mimi ndo msanii namba 1, mimi ndo msanii namba ngapi sijui nini. Kwa nini sasa amekosa tuzo za Grammy? Kasema jamani.
Au kwa sababu ya namba zake, labda views, ana views karibia bilioni, ana bilioni 1 na milioni kadhaa, followers anao wengi, sababu kwa ndo unajikuta ndo tunamtaja kama msanii namba 1 kwa sababu ya namba zake alizonazo.
Wenda.
Kuanzia Instagram, wapi, YouTube, views, kila kitu unasema huyu atakuwa ndo anaongoza Tanzania.
Sasa Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa video, ukiachilia mbali na ujumbe ambao jana aliweza kuandika kwenda kwa Diamond kwamba mnakalia kula wali tu kwenye majumba ya watu, mnaacha kufanya kazi, mchukue tuzo za Grammy.
Jamani, na wengine
Kwamba Diamond anakalia kula wali kwa Haji Manara, wali wa mwaliko kwa Haji Manara, wanaacha kufanya kazi ili waweze kuchukua tuzo za Grammy.
wali wa mwaliko. Kwamba wajifunze kupitia.
Mtu mwingine akasema jamani, ina maana kweli watu waache hata kuonana na watu eti kisa yuko studio anajifungia ndani anatafuta tuzo za Grammy kweli?
Kwa akiacha kuonekana tena mwanze kuulizia, jamani, jafanya huko busy sana, hata tuone maendeleo yoyote. Mwache ana socialize na jamii. Anaingia huku kwa kina Haji Manara anakula, kisema kitoka kwenye kuna mechi labda anaenda kuangalia mpira, anaenda kuangalia vitu kama hivyo, lazima kidogo nao uhusike.
Sasa Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa video. Hebu tusikilize kwanza video.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Jumanne ya baraka, Jumanne nzuri, Jumanne ya amani. Unachotakiwa kufanya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Najua mmeumia kukosa tuzo za Grammy, najua mmeumia kutokana na mambo yanayoenda sasa hivi. Nakwambia using'ang'anie trending, usikimbilie trending, usikimbilie viewership YouTube. Angalia nyimbo yako ina malengo, upate tuzo za Grammy. Sio nang'ang'ania nataka niwe trending namba 1. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Twende mahesabu. Chini Gucci, chini Gucci, Tuxedo, Drepose, Zete Denmark, 9,800,000. Utaki?
So Mwijaku hapo kama ambavyo umemsikia anasema najua mmeumia kukosa tuzo za Grammy.
Kwa kukosa.
Najua mnaumia na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Kweli.
Usikimbilie trending, fanya natoa nyimbo ambazo zitachukua tuzo Kwa
Za Grammy. So usio unajisifu mimi ngoma yangu ya trend sana imekaa siku ngapi, si unajua? Kwa maana yake si unajua muone siku ile anasema sasa kama ngoma yangu inakaa wiki mbili ipo trend namba 1.
Lakini unajua mimi kitu ambacho ningependa kumshauri Mwijaku asimdili sana Diamond.
Diamond.
Ampe pia maneno Harmonize ili naye pia aongeze hasira.
Wasanii wote. Huyu angepiga wote.
Alikiba pia au wote.
Yaani wote, kwa sababu huyu si ni msemaji. Yeye si msemaji wa Insta, asimsemee mtu mmoja. Yaani unajua, yani anavyosema hivyo ni anamtia hasira yule mshikaji Diamond. Kwa hiyo unajikuta Diamond anaendelea kufanya kitu kilicho bora huenda kwa sababu ya hasira anayotiwa na watu.
Je, Diamond akichukua tuzo Mwijaku atasema Diamond, Harmonize nawe kazana au Alikiba nawe kazana?
Anaweza akasema, Mwijaku alivyo navyomuona, anaweza kurudi kule kwa kina Lil Wayne za kwanza kulalamika hizi tuzo zina mapungufu. Tuzo za Grammy siku hizi wanawapa hapa tu. Umeona? Kwa hiyo tumeona Wananunua tuzo.
Wananunua tuzo.
Kina Lil Wayne wanalalamika, kina The Weeknd wanalalamika, watu tofauti tofauti wanalalamika kwamba tuzo siku hizi hazina ubora tena, hazina heshima kama za zamani. Wanalalamika tofauti tofauti. Kwa hiyo naye atarudi kule kule. We kina Lil Wayne wamefika, wamekataa zile tuzo hazina ubora. Kwa hiyo naye atarudi kule kule kwamba Diamond tuzo siku hizi asema huyu ndo mwanaume.
Harmonize akichukua
Atamsifia mno, anasema Tanzania hakuna msanii kama Harmonize. Kwa maana yake ni mtu ambaye
Watu mnao Wakina Harmonize anachukua matuzo, nyewe mnaenda kula mawali kwenye
Mko busy kwenda si kuangalia ni nini tukio ambalo atakalokuta Diamond analifanya kipindi hicho ndio atakalosemewa sasa kwamba msanii mkubwa umeenda kuchukua tuzo Marekani kule, wewe unakaa unaenda kuangalia mbuga za wanyama si wapi, umekuwa swala wewe. Lakini inabidi kama ni kuwasemea basi asemee kwa wote.
Kwa wote ya.
Aanze kusemea kwa kama jamani wasanii wa Bongo tuamke. Huyo ni mtangazaji. Huyo ni mtu wa Instagram sana, ana watu wanaomfuatilia wengi. Kupitia yeye watu watabadilika, kupitia yeye watu watajifunza kweli bana Mwijaku alishawahi kusema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe wakemee watu wote wafanye kazi kwa bidii. Wasanii wako waambie jamani wasanii fanyeni hivi na sisi muziki wetu ufike mbali. Lakini kama msemaji sio unamwandama mtu mmoja.
Kama msemaji wa Insta
Yule atapata hasira, kisha atakuja atoe ngoma moja hata na Rick Ross tena au hata anatoa hata na Drake, inatembea, anapata tuzo.
ikapata
Je, wale wengine kwa hiyo baki na wakisha tuna msanii mmoja. Kumbe ungewaongelea wote wangepata hasira. Mwambie Rich Mavoko, mwambie Alikiba, mwambie Jux, mwambie wote ambao kina Barnaba, waambie kwamba hivi wasanii mnakaa tu nyewe, waambie wapate hasira ili kesho hata watajwe Tanzania tunawakilishwa tena wasanii 10. Ndio inakuwa ni yeah, yani hata kwanza kutaja tu kwamba Tanzania wasanii 10, sema da kumbe wasanii Tanzania wapo moto.
Wote wamechukua tuzo.
Sasa msanii unamwandama mmoja tu na unamuona kabisa hapa anaweza kafanikiwa muda wote, ushangaa pap unapiga tagia hapo anatoa hata hela anafanya ngoma hata na Beyonce. Anatoboa.
Alafu anachukua tuzo.
Tuzo Beyonce anachukua afu naye anatajwa kama Wizkid hivyo tajwa. Kama Wizkid, huenda Wizkid asingepata tuzo ila kupitia yule mdada ndio maana akachukua tuzo 4 hiyo juzi.
Hey, Beyonce
Kwa hiyo na yeye kwenye zile 4 na yeye Wizkid akajikuta yumo na yeye anatajwa kama akachukua Grammy. Kwa hiyo simuongelee sana. Ukashangaa hata Alicia Keys anachukua tuzo hata mwakani. Hii tuzo mwaka huu anasema albamu yake imefanya vizuri sana, inachukua tuzo. Mondi naye yumo kwenye ile tuzo, anatembea. Mambo huwezi jua ndugu yangu, ya Mungu mengi sana.
au wimbo au ule wimbo wa Wasted Energy.
Wasted Energy ile unashangaa inatembea inachukua tuzo. Kwa hiyo bana inabidi DC kama DC ongelea wasanii wote wa Bongo wafike mbali.
Unasema kwamba unajifanya unamjua Mungu na kila kukicha umemweka mwenzako mdomoni. Acha unafiki wewe. Manake kila kukicha amemweka Diamond eti.
Anamwongea mwamba.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba achana na huyu jamaa Kraus, yani anaongea upumbavu tu. Huyu mwingine anasema kwamba anakera sana mwenzie akaalikwa dina. Imemuuma sana. Anasema kama sio uchawi ni nini hicho?
Kaliko kwenye msosi.
Kaliko kwenye msosi na Haji Manara.
Alafu anaona kama chuki, anaumia.
Jamaa amesema wewe. Mwingine anasema kwamba sasa endelea kuwadanganya tu, acheni misifa, wenzenu wanafanya kazi. Tunaona wanastahili tuzo na wache kutudanganya, viatu vyenyewe vimejaa vumbi hivyo. Mwingine anasema kwamba ila mwanangu amshukuru sana Diamond, nahisi bila kumzungumzia Diamond usingepata hata kazi pale Clouds. Yaani wewe ukilala ukiamka unawaza mwamba tu. Ukimzungumzia mtu mwingine hamna like wala comment. Hatari, kwamba hatari, hongera sana kwa hilo.
Kwamba bila Mondi mambo yako hayaendi.
Asingepata kazi pale Clouds.
Jamani, kwani kwa Clouds alisema yupi ambaye tukamwajiri ambaye atakuwa anamsema Mondi vizuri.
Mondi.
Kwa hiyo ikabidi wamuite nanili Mwijaku.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.